Habari za wakati huu ndugu waandishi wa habari, naitwa Moses Sylvester Mpunga, ni mkurugenzi wa idara ya habari na uhusiano ya Dodoma Jiji Football Club. Kimsingi tuna mambo machache tu ya kuwajuza siku ya leo. Jambo la kwanza kabisa, tunaelekea kwenye mchezo wetu wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Young Africans ambao tayari wako jijini Dodoma. Kimsingi tumejiandaa vizuri sisi kama club kuelekea kwenye mchezo huo, na tayari kikosi leo kimefanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huo. Nadhani yale ambayo mwalimu alikuwa amepaswa kuyafanya kwa wachezaji tayari amekwisha yakamilisha. Kilichobaki ni wachezaji kwenda kukionyesha au kukiprove kile ambacho mwalimu amewafundisha mazoezini. Jambo kubwa na la msingi ni kuhusiana na viingilio vya mchezo wa kesho dhidi ya Yanga katika uwanja wa Jamhuri Stadium kuanzia saa 10 kamili jioni. Na viingilio vitakuwa kama ifuatavyo. Tutakuwa na viingilio vya aina tatu. Kiingilio cha kwanza ni kiingilio ambacho tumekipa jina la VIPA, ambapo kimsingi VIPA ni shilingi 20,000 kwenye lile jukwaa kuu, ambapo nafasi ni watu 50 peke yake. Pale tutauza tiketi zisizozidi 50 peke yake, shilingi 20,000. VIPB, majukwaa yote ambayo yana kivuli ni shilingi 10,000. Lakini mzunguko kule ambako hakuna kivuli, majukwaa mengine yaliyobaki yatakuwa ni shilingi 5,000. Kwa hiyo hivyo ndivyo viingilio katika mchezo wa kesho. Na tiketi zitaanza kuuzwa kesho hiyo hiyo kuanzia saa 2 kamili asubuhi kwenye mageti yote. Ule uwanja una mageti makuu manne ambayo huwa yanafunguliwa. Kwa hiyo tiketi zitapatikana kwenye mageti yote manne, na kutakuwa na magari manne, kila gari litakuwa na wauzaji wa tiketi wawili. Kwa hiyo tutakuwa na vituo 8 vya kuuzia tiketi hizo. Mageti kuingia uwanjani yatafunguliwa kuanzia saa 4 asubuhi. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa tayari kuingia kuanzia muda huo, basi wataruhusiwa kuingia uwanjani. Kwa hiyo hayo ndio yale kuhusiana na tiketi, kiingilio pamoja na maeneo ambayo tiketi zitakuwa zinapatikana. Kimsingi mchezo huu sisi ni muhimu sana kwetu. Ni mchezo muhimu sana kwetu kwa sababu ni mchezo wa mwisho, lakini ni mchezo wa kulipa kisasi. Kama mnakumbuka vizuri, tulipoteza mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Young Africans, mchezo ambao ulichezwa pale Arusha, tulifungwa goli 3-1. Matokeo ambayo mpaka leo bado hatujafahamu tulifungwa vipi, kwa sababu kimsingi Dodoma Jiji sisi tuko vizuri nadhani kimchezo, hata aina ya uchezaji, aina ya kujipanga na vitu vingine kuzidi Yanga. Tunawaheshimu Yanga, Yanga ni timu kubwa, Yanga ni wakongwe kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kimsingi unapokuwa mtu upo naye kwenye ligi moja, maana yake level zinafanana. Kwa hiyo Yanga ni wenzetu, ni timu ya kawaida, ni wakongwe. Kwa hiyo tunaamini kesho tunakwenda kuwafunga, tunakwenda kulipiza kisasi, na tunawaomba mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi, wakiwa wamependeza na jezi zetu za Dodoma Jiji, wajitokeze kwa wingi, waje kushuhudia tunavyomwangusha mwanaume wa Dar mapema kabisa. Yani chache basi ni 3-1. Yani hilo ndilo ambalo naweza kulisema kwa sasa, lakini lolote linaweza kutokea, inawezekana zikaongezeka, lakini ambazo naamini kabisa definitely tunakwenda kushinda ni goli 3-1. Yanga wanakwenda kufa. Tuna mpango wa kumaliza ligi vizuri, tumalize tukiwa kwenye nafasi nzuri. Lengo kubwa tumalize kwenye nafasi nzuri ili pia tuweze kuvutia wadhamini. Msimu ujao tuwe na wadhamini wa kutosha, kwa sababu kigezo kikubwa ambacho mdhamini atakiangalia sana sana ni nafasi ambayo umeshika kwenye ligi. Kwa plani zetu angalau tushike hata nafasi ya 5 basi, tuwe 5 bora ili tuweze kukaa vizuri. Kwa hiyo mashabiki waje kwa wingi, waje kuishuhudia timu ya Dodoma Jiji tukimaliza ligi kibabe. Tunakwenda kumaliza ligi kibabe. Na tunawashukuru sana bodi ya ligi kutupanga wa mwisho. Tungepangwa na timu nyingine labda ambayo tulipanda nayo daraja, inawezekana isingekuwa na nani sana, lakini tumepangwa na timu kongwe ili tuweze kumaliza ligi kibabe. Kwa hiyo pia tunawashukuru sana bodi ya ligi. Nadhani ni hayo, labda kama kuna maswali.
Mchezo uliopita ambao mlicheza na Mtibwa, tiketi zilichelewa kufika uwanjani na mlilazimika kutumia geti moja mpaka kipindi cha pili ambapo tiketi ziliweza kufika geti la pili likafunguliwa. Mchezo wa kesho unatuhakikishia vipi au unawahakikishia vipi mashabiki wa Dodoma Jiji kwamba tiketi zitakuwepo mapema, au changamoto ya namna hii mmeikabili vipi?
Kimsingi tumeangalia pia na momentum yenyewe ya mchezo. Mtibwa na Yanga ni tofauti hata kwenye upande wa mashabiki. Kimsingi unapokutana na Simba, unapokutana na Yanga, unapokutana na Azam, ujaji pia wa mashabiki unakuwa mkubwa. Kwa hilo pia tumeliangalia sana, ndio maana nikasema tiketi zitaanza kupatikana kuanzia asubuhi na kutakuwa na vituo 8 vya kuuzia tiketi ili mashabiki wetu wasikwame au wasipate mkinzamo wowote wa tiketi, kwa sababu pia tumejifunza mengi. Kama unakumbuka, ndio kwanza tumepanda ligi msimu huu. Hii nadhani ni mechi yetu ya pili kubwa tukiwa nyumbani. Mechi ya Simba kuna changamoto zilitokea, kwa hiyo nadhani zile zote zimekuwa take care of. Kwa hiyo kesho tunakuja kwa tunaweza kusema kwa mfumo mwingine au kwa format nyingine ambayo mtazamaji atakuja pata tiketi yake mapema na atapata access ya kuingia uwanjani muda ambao utakuwa umepangwa kwa ajili ya kuingia uwanjani.
Dodoma kumekuwa kuna upotevu wa mapato kwenye mechi za Simba na Yanga. Kwenye hilo mnajizatiti vipi? Lakini pia tunafahamu kwamba kuna masuala ya COVID. Nyinyi kama wenyeji wa mchezo mmejipangaje kuweza kuwakinga Watanzania ambao watakuja kuangalia mpira kwenye uwanja wa Jamhuri?
Nikianza na hili swala la muhimu zaidi la COVID, nilisahau kulisema pale mwanzo. Kimsingi niwatangazie mashabiki au niwaombe mashabiki, kimsingi niwatake pia mashabiki wa soka wa pande zote mbili, kwa sababu tunatenganishwa na timu tu, lakini wote ni Watanzania na tunatakiana tuwe wazima ili tuweze kujenga nchi. Mimi nawaomba mashabiki wa timu zote mbili, kesho uwanjani hakikisha unakuwa na barakoa. Kila shabiki atakaye kuja uwanjani awe amevaa barakoa. Kama una uwezo binafsi, hakikisha pia unakuwa na sanitizer. Sanitizer yako ukiingia pale, kwa sababu naamini utashikana na watu kwenye kushangilia goli, maybe tumeshapata magoli yetu matatu manne pale, unataka kushangilia na nini, umegonga na mwenzako, basi hakikisha baada ya kupeana mwenzako mikono unajisanitize ili mwisho wa siku uweze kuwa sawa. Kwa upande wa upotevu wa mapato, naweza nikasema sisi ni wageni kwenye hili, lakini tuliweza kulikava vizuri sana kwenye mchezo wetu dhidi ya Simba. Nakumbuka hatukupata damage ya kubwa sana ya upotevu wa mapato. Kimsingi hata nyinyi pia waandishi ni mashahidi. Kwa hiyo nadhani kwenye lile jambo tulijifunza, na kwenye hii mechi pia ya pili ya dhidi ya Yanga nadhani tumeimarika zaidi, tumeweka ulinzi wa kutosha. Mechi iliyopita tulikuwa na vyombo mbalimbali vya usalama, tulikuwa na magereza, tulikuwa na polisi, tulikuwa na watu wa usalama, tulikuwa na TAKUKURU, tulikuwa na vyombo vingi. Kimsingi hata mchezo huu wa kesho pia vyombo hivyo na vingine ambavyo tumeviongeza pia vitakuwepo ili kuhakikisha kwamba kwanza ulinzi unakuwepo wa kutosha, lakini pia mapato yanakuwa yako sehemu salama, ili mwisho wa siku tuweze kuleta ustawi mzuri kwenye soka letu Dodoma kwa ujumla.